Wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wenye matatizo katika ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastiri aibu zao, awanyanyue daraja yao, awastiri, awakutamanishe na vipenzi zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe ili hali ya kuwa hatuna dhambi, tufe ili hali ya kuwa hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa katika darasa la sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukizungumzia umuhimu wa sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ufahamu wa Uislamu. Yani kusoma sera, kufahamu sera kuna umuhimu gani na kuna malengo gani, tukayaeleza. Lakini tukafika katika nukta kama hii ya kuelezea kwamba an yakuna lada almuallimi wadda'iya alislami namudhaj hayy an taraiq at-tarbiya wa ta'lim. Wakati unapokuwa wewe umesoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wewe ni mwalimu na wewe ni dai islami, utakuwa una picha iliyokuwa hai, njia gani yataka ulewe watu. Utapafahamu ni mahala gani pataka unf, mahala gani pataka rahma, mahala gani pataka upole, mahala gani pataka utumie nguvu, mahala gani patakiwa tanazul, yani ku give up, kutoshughulikia, mahala gani atakaosimamia kisawasawa, ni wakati gani ataka mtu apewe adhabu, ni wakati gani haitakiwi apewe adhabu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna mfano uliokuwa hai, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni moja katika kazi yake. Katika kazi za Bwana Mtume alikuwa ni mwalimu. Katika kazi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi. Katika kazi za Bwana Mtume alikuwa ni mwenye kunasihi. Katika kazi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mwenye kupatanisha watu, ni mwenye kusuluhisha watu. Kwa hiyo hakuna jambo zuri litakiwao katika society ila Mtume utampata ndiye alqudwatul a'la, ndiye kiongozi bora. Tena katika marahila mukhtalifa, stage tofauti tofauti. Ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani aliamiliana na wampingao, namna gani aliamiliana na wamuungao, namna gani aliamiliana na wanaomkataa, na namna gani aliamiliana na wanaomkubali. Wewe fikiria mtoto aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam barobaro damu yachemka, amwambie ya Rasulullah, idhan li bizina, nipe ruhusa na mimi nizini. He? Yani wewe shekhe uko darasani, mtu aje kwambia, je, mimi bwana sitaki kitu, nataka unipe ruhusa mvute bangi. Ikiwa wewe hujamsoma Mtume swalla sallam na matukio ya Mtume, basi bwana hata huwezi kuniheshimu, mimi niko darasani. Yani hizo bangi zako zimekutuma vipi? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam barobaro yuwaja Mtume amekaa na maswahaba, yuwazungumza nao, yuwaelezea masala ya dini. Mimi nimekuja sina masala, nimekuja kuomba ruhusa, nataka kibali. Kibali chenyewe idhan li bizina, niruhusu mimi nizini. Ha, maswahaba wote wamemaka. Mtume swalla sallam akamwambia udnu minni, karibu. Haya hayataki yazungumzwe kwa mbali, yataka yazungumzwe face to face, macho macho nne. Unajua saa ingine mtu kupigia simu ukamwambia bwana, Mazungumzo haya bora tuonane. Ah, ustadhi ni muhimu, bora tuonane. Wajua Mungu amejalia kuna siri ya taathiri wakati ninapokuangalia kwa macho na wewe ukaniangalia, kuna siri ya taathiri. Wewe wajua mrongo hawezi kuzungumza urongo na huku anakuangalia hivi. Mrongo siku zote wakati anapozungumza urongo lazima ima macho atapeleka chini au pembeni au juu, hawezi kukufesi namna hii. Yaani akwambia urongo akuangalia kama akwambia vya ukweli, hawezi. Wewe ukitaka kumshika mtu mrongo, mwambie mimi nataka uzungumze na mimi, lakini tuangaliane, usiangalie huku, usiangalie huku, usiangalie juu, usiangalie. Kama ni mrongo atashindwa, hawezi. Hawajua. Na mrongo lazima wakati wa kuzungumza ima atashika mfuko au yani lazima ajishughulishe kitu namna hii. Hawezi tu azungumze kama anavyozungumza kawaida wakati wa jambo la kisawasawa. Sasa unajua bosi, si hivyo. Sasa unani hiyo mikono? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia udnu minni, njoo karibu na mimi. Yule mtoto akaja akaona enda kupewa ruhusa kwa siri. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlaumu, hakumtukana, hakumkejeli, bali alizungumza naye mazungumzo ambayo kwamba hayakubali ukali. Wajua kuna lugha nyingine haikubali ukali, kama kuna lugha nyingine haikubali upole. Manake haingiliki mtu akile mshenzi, halisemeki au I love you. Yani uweza kumwambia I love you, haya wewe kubali hali, utaona silo lile neno shati ulivunja I love you. Umeona? Na kila sauti ikivunjika ndo huwa lina value zaidi kuliko ile love you. Umelazimishwa. Lakini kila ukiva I love you, oh, waona yani imetoka mahala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, atardha li ukhtak, waridhia mtu azini na ukhti yako? La ya Rasulullah, sitakubali. Yani mtu amtukulie sistangu? Sikubali, sikubali kabisa. Artadha li ammatak, shangazi yako? Atardha li khalatak, khalati yako? Anamuuliza one by one mpaka mwisho akafika. Baada ya kumuuliza waridhia binti yako? Je, waridhia mtu azini na mamako? Tamulia mbali mimi huyo. Yeye sasa emotion imemchukua sasa, yeye ndo amekuwa mkali. Mtume swalla sallam akamwambia hakadha, basi elewa hivi hivi, yule utakaye kuzini naye ima ni binti ya mtu au ni khalati ya mtu au ni shangazi ya mtu au ni sister ya mtu au ni mke wa mtu au ni binti ya mtu au ni mama wa mtu. Basi hakuelezewa Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu amenena wala takrabu zina. Huyo hapa akili ala wala takrabu zina haitaki, kwa sababu kama ilikuwa yajua hayo hangekuja kuomba ruhusa. Yeye ajua mmekataza, lakini mimi naomba ruhusa. Yeye ajua kwamba hili jambo limekatazwa, ndio mimi nikaja kuomba ruhusa. Nitaomba ruhusa mimi kama hakukatazwa? Sasa angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliweza kuamiliana na mkaidi. Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuamiliana na mtu ambaye alikuwa lengo kutaka kumuua. Sasa kila mwalimu ahitaji katika kusomesha kwake kuelewa thamani ya yule anayemsomesha, thamani ya ile kazi yake. Kwa sababu wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona kila kiumbe kwake ndio rasilimali, kumpoteza. Unajua yule mwalimu anayemwambia mwanafunzi toka klasi, naenda zako nyumbani, umepoteza katika rasilimali yako. Wewe kila ukiwa na wanafunzi wingi ni maana una mtaji mwingi, ikiwa wewe wasomesha kwamba ni kazi ya kujitolea, lakini kwamba patae janjae kosae jingae.
Utafukuza watoto kila siku. Na ndio ukaona sisi zamani ulikuwa hupati mwanafunzi aje madrasa afukuzwe, bal amechelewa atafungwa, lakini hafukuzwi. Kwa nini? Kwa sababu kumfukuza ni kumkosesha, na wewe umekaa pale kuwapatisha. Kumfukuza mwanafunzi ni kumkosesha elimu, na wewe lengo lako mwalimu ni kuwapatisha watu elimu. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, mfano wangu mimi ni kama mfano wa mtu aliowasha moto, ikawa kuna wadudu, yani wewe uko mwituni au uko kwenye desert, sehemu giza, ukiwasha moto wale wadudu lazima huja wakawa warukaruka karibu ya ule moto, ikawa wewe umeshika nguo wafukuza ili wasiingie motoni, wahuona ni mwanga, kumbe ule nini? Ni moto. Sasa na mimi ni mfano wa yule mtu aliowasha moto, nyinyi mwataka kuingia motoni kinguvu, mimi nawashika viuno, huyu mara amenishopoka, lakini mimi sikubali, napambana, shika huyu, rudi, sio ingia huku motoni, Lakini wengine hawasikii, henda akazunguka upande hunu, lakini ye hachoki kwa sababu ataka kutuokoa. Angalia alipoanza, alisimama katika jabali Mtume swalla sallam akamwambia, ya maashara Quraish, lau mimi nikawaambia nyuma ya hili jabali kuna adui atakuwashambulia, mtaniamini? Akasema sisi hatujawahi kusikia urongo kwako wewe. Tutakuamini. Akamwambia basi mimi nawahofisha na adhabu ya moto. Abu Lahab likamtoka, ali hadha jamaatana tabban laka ya Muhammad. Mimi nimekuja kuambia jamanini, nawahofisha na moto, naja kuwatahadharisha na mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Abu Jahali akaruka, Abu Lahab akaruka, tabban laka ya Muhammad, ali hadha jamaatana. Ikateremka aya, tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Mwaka wa tatu mtume kupewa utume. Abu Lahab kwa kuwa mtume ni mtume, lau baada ya kuteremka tabbat yada angesilimu, ingekuwa iko sasa naran. Hebu nifahamu ni vizuri, tabbat yada imeteremka mwaka wa tatu ya utumi, yani mtume kupewa utumi mwaka wa tatu. Sasa tabbat yada asemaje? Sayasla naran, ataingia motoni. Angesilimu kuna kuingia motoni? Yani lau Abu Lahab angesilimu ingekuwa Qur'ani kuisha. Au Mungu akasema angemwambia mtume sasa ile sura ya tabbat yada weka, lakini hakusilimu. Mwaka wa tatu au wa nne sana itakuwa wanne, maanake miaka 10 ndo baada ya miaka 10 kuteremka hii sura tabbat yada ndo kuuawa Abu Lahab kwenye vita vya Badri. Amekaa miaka 10 hakuweza kuivunja. Sababu gani? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Na Mtume swalla sallam hakumpiga vita. Yula kuwa kuna na sura imeteremka, lakini nini? Kwa sababu alikuwa ni murabbian, hakuwahi kuvunjika moyo mpaka Mwenyezi Mungu akamwambiaje katika Qur'ani, fala'allaka bakhi'un nafsaka, henda ukajiangamiza wewe kwa hamu ya kuona hao hawataki kukuamini. Sasa wakati mwalimu yoyote, unajua nalisema tena hili, malezi na ufundishaji, mlezi na mfundishaji ni kitu kimoja, sistimu yao ni moja. Hakuna mtu hodari kufundisha kama mtu ambaye kwamba ni hodari kulea. Usipokuwa hodari kulea, huwi hodari katika kufundisha. Kila mwalimu ahitaji awe mlezi. Kila mlezi ni mwalimu. Si kila mwalimu ni mlezi. Kila mwalimu ahitajia awe mlezi, na kila mlezi ni mwalimu. Pengine tutatofautiana kumaanisha mwalimu wa nini, mwalimu katika kile anacho, yani kila alokuwa hodari kwa mbinu za kulea, Hono ndo ualimu. Na leo kila mmoja alilia watoto, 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 watoto. Lakini tatizo si la watoto, tatizo ni letu sisi wenye watoto. Mimi husema anayetaka kuoa, sikiza vizuri, kubaliana na mkeo kiwa mwapanga kuzaa. Sumu kwenu nyinyi mtoto kupatiwa TV au simu au tab, sumu, sumu. Na ukimuona mzazi yoyote mwenye mtoto chini ya miaka 5 amempa simu au amemweka kwenye TV, jua amefeli totally. Kiwa hatakubali leo atakuja kukubali kesho. Usishangae unapomwita mtoto wako kisha akawa hakuitikii, kumbe uko kwenye simu, kumbe kwa sababu simu ya mpumbaza every single time anataka yeye. TV ya mpumbaza sasa anamuona, anaiona TV better than you. Anaona ile tab zilotuletea tabu ni bora kushinda wewe. Anaona ile simu ni bora kushinda wewe. Sisi tuwashukuru wazee wetu, na ndio ukaona agement yangu mimi waliozaliwa early 70 hawana kitu kama wazazi, kwa sababu ima utakaa mapajani kwa mzazi, ima utakaa maungoni kwa mzazi, ima ni umelala. Hakuna mahala patatu. Hatukupata kutezea sijui zidede, hatukupata kutezea sijui toy, sijui zaitwaje hizi PlayStation. Ima mapajani kwa mzazi, ima maungoni kwa mzazi, ima ni kwenye mlezi umekwenda kulala, huna patatu. Hatukusikia wazazi wetu walikituata wakaenda harusini. Leo utalipata mama litizie na masponji kwenye maziwa, uko harusini nini? Kijana ataka kunyonya na yeye kwenda harusini, maziwa yamefura. Zanya kamua basi uzanye. Sasa unapomsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam utajua namna gani vipi aliamiliana na watoto. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiswalisha. Aliposwalisha akaonekana pap, ile swala imegeuka imekuwa mbio mbio, sio ile swala alikuwa akiswali kawaida. Akipiga salamu maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kumetokea nini? Akasema, nimemsikia mtoto akilia, nikamwogopea mamake uko ndani ya swala, yule mama atakuwa haziswaliki tena. Sasa mama yuko ndani ya swala, mtoto yualia, hajui avunje, hajui aendelee. Mimi nikafanya haraka kumsikitikia huyu mama juu ya kumsikitikia nani? Mtoto wake. Umeona? Yaani Mtume apunguza swala kwa ajili mtoto yualia, wewe waengeza masaa ya harusini, mtoto nalie. Umeona hapa? Sijui mmefahamu hapa tofauti. Kadhalika wa inna wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao sisi twauhitajia katika maisha yetu. Wewe wataka upande gani? Wewe wataka uwe nani? Mimi nataka niwe mume bora. Msome Mtume. Msome Mtume namna gani alikuwa wakati akikosana na mkewe, namna gani alikuwa wakati wanawake wakimkasirisha, namna gani alikifanya mzaha na wake zake, namna gani akiwasaidia wake zake juu ya kuwa yeye ni mtume. Kana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqumu fi khidmati ahlihi, akisimama katika kuwatumikia wake zake katika mambo ya nyumbani.
Na yeye ndio yule Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atoka sokoni, mtu akamwambia, ya Rasulullah, niachie mimi nibebe. Akasema, sahibu shay'i ahaqu bihimlihi, mwenye kitu ana haki zaidi kubeba. Wakati wa Sayyidina Ali kwamba yeye amelelewa na Mtume, khilafa yake yeye, na yeye atoka sokoni, akaulizwa na mmoja katika wafuasi wake, ya Amir al-Mu'minin, huniachii mimi nikakubebea? Sayyidina Ali alimzungukia akamwambia, utanibebea na dhambi zangu? Sema bwana, asante, mtoto mzuri wewe, mashaallah. Ha, shika. Taka namna hiyo watu wakiona mashekhe wamebeba, msaidie bwana, mwate shekhe abebe. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ghazwat Badr, yeye na vijana wawili, Sayyidina Ali na Marthad bin Abi Marthad al-Ghanawi, wengine wasema ni mwingine. Lengo hawa mvibarobaro, kura imetoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila ngamia watu wangapi? Watu wangapi? Watatu. Ngamia wako 70. Sasa watu watatu wajipange wao. Kwa bahati kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu watatu ikawa ni yeye na Sayyidina Ali na Marthad. Hawa vibarobaro. Sayyidina Ali amelelewa na Mtume. Haya, tutafanya vipi? Atapanda mmoja kisha ashuke kisha apande mwingine. Sasa grupu ya Mtume aanze nani? Bila shaka tutaanzaje sisi vijana? Mwate wale hula njama, tumwache Mtume afanye nini? Aanze. Akishakupanda hakuna kukubali ashuke. Tutampiga kwa juu kwa juu, knockout, mwambie endelea. Kweli Mtume akaanza kupanda sallallahu alaihi wasallam, na huku kila mmoja ngamia watu watatu. Wale hatuna haja nayo, tuna haja huyu kiongozi. Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikafika time kwamba haya, simamisha mimi nishuke. Wale akamwambia, la ya Rasulullah, irkab anta wa nahnu nukfika bilmashi, we panda, sisi tutakutosheleza kwa kufanya nini? Kwa kutembea. Bado sisi we are still young, sisi ni vijana bado twaweza kutembea. Angalia darasa alowasomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaelezea maneno kama haya. Kwanza, tukienda katika mpangilio ya nguvu, ma antuma aqwa bilmashi minni, kwa nguvu ya kutembea hamuniwezi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu alimjalia yeye akitembea watu jog, sababu mwendo wake wa kawaida akitembea kaannama yanhatu min sabab, kama yuwashuka mlima. Wajua huwezi kushuka mlima goi goi, huwezi. Mtu akishuka mlima ushuka raba raba raba. Wajua maana raba raba? Mzee wajua maana raba raba? Hizi ni lugha. Hii darasa sisi mpaka tuende lugha za vijana saa nyingine. Waate kwenye mitandao wakija huyo na lugha za kihuni. Shangine shati uzungumza na lugha za vijana. Kina Sheikh Abubakar weke kando katiti. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa kitabia yake akitembea, watu nyuma lazima ufanye nini? Uenda jogi, hawamfikii. Sasa Mtume akawaambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kutembea nyi hamuna nguvu kunishinda mimi, mimi niko strong zaidi katika kutembea. Hili tumelielewa. Lakini Mtume swalla sallam ataka kuwafundisha kwamba usikubali ukipata opportunity ya kuwa wewe uta take thawabu kumwachia mwenzako. Sijui mmenifahamu hapa? Hili nikilifanya mimi nitapata thawabu, nikimwatia mwenzake, nikimwatia mwenzangu thawabu hii ataichukua. Sisi utasikia mtu zingine amekuja mtu akakujia wewe, pengine mimi na wewe tumesimama, akakujia wewe, saidia na mimi 50, amekuja kwako. Ukiniona mimi natoa usikubali, kwa sababu mimi nikitoa thawabu nitapata mimi. Toa wewe ili thawabu upate. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akituambia, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun limithli hadha falyamalil. Katika mambo ya kheri usimkubalie.
Ibnul Qayyim ana maneno mazuri asema, man nafasaka fi dunya fatruk hablahu ala gharibi, anayeshindana na wewe katika dunia mwachie, lakini man nafasaka fil akhirah fanafishu, anayeshindana na wewe katika akhira shindana naye, usikubali. Wewe wasoma juzu ngapi kwa siku? 10, mimi nitasoma 11. Wewe waswali suna ngapi? 1000, mimi nitaswali 1100. Shindana naye. Sasa Mtume swalla sallam hapa akataka kuwapa darasa vijana, akamwambia wama ana aghna ankuma min al-ajr, na ikiwa masala nyinyi mmeniachia mimi niendelee kupanda mupate thawabu, mimi nahitajia zaidi thawabu kushinda. Wewe si ni mtume? Hata kama ni mtume nahitaji thawabu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana kila mtume anatupa darasa, kila anayepata dharubu zaidi yuwapata thawabu zaidi. Wa ajruka ala qadari nasabuka, malipo siku zote yaja kwa kiasi cha ile dharubu unayo ipata. Mmekuja msikitini, mafeni upande unu yafanya, mafeni upande unu hayafanyi. Kila mmoja atakimbilia upande gani? Jibu Abubakar, wafeni hataki joto, lakini yule alokaa upande wa joto na yeye atamani lile feni, tujue ana thawabu zaidi kuliko yule alokimbilia upande wa. Sasa Mtume anatufundisha sallallahu alaihi wasallam kuambia vijana kwamba usikinai kwa thawabu ukasema mwache. We shekhe, usikinai ukasema mimi na mingi mmeyafanya, maji thawabu mingi mmeyatenda. Mtume anasema mimi bado nahitaji thawabu. Kuna mwingine ambaye afaa kukinai na thawabu? Hakuna. Kiongozi wa namna hii. Sasa wewe fikiria hawa vijana watamrespect kiasi gani huyu kiongozi wao aliokuwa yuko tayari ateremke. Wewe ambaye kwamba wamwita yeye ndiye leadership, uo ndio umepanda kiongozi, yani wako escort wewe. Mtume swalla sallam akashuka, Sayyidina Ali akapanda. Alikataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aja Muyahudi. Sikiliza kwa makini hapa. Anayekuja ni nani? Muyahudi. Muyahudi Madina ni mtu alikuwa wanted, ndio mpaka mwisho wakatolewa, haswa akawa hawaruhusiwi hata kukaa ndani ya Madina. Aja mtu kama huyo ambaye yeye ni wanted, Mtume amekaa sallallahu alaihi wasallam mbele ya maswahaba, amshike matai. Yani wewe ni opposition, uje kwa chama tawala na wajulikana wewe ni opposition ambaye kwamba wachukiwa kwenye hichi chama tawala, umshike leadership wa kile chama tawala mbele ya wafuasi wake, utafanywa nini? Wewe huwa huyamshika, humtaja tu kwa maneno, mambo kazi haya. Kisha amshike, kisha amwambie maneno kama haya, antum ya ala Muttalib mutiluna fil wafa, nyinyi Banu Muttalib, nyinyi mna tabia mkikopeshwa huchelewa kulipa. Huu vipi? Sayyidina Umar hakuuliza, alitoa upanga akamwambia Rasulullah, dani aqta unuqa, niache mimi nimkate shingo. Afaa hafai? Mimi nawauliza nyinyi, afaa hafai? Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Umar maneno kama haya, ya Umar, mimi na wewe kuna jambo muhimu zaidi twalihitaji kwa huyu kuliko hili, ingawa lastahiki. Huyu ukimkata shingo umempa malipo yake, hana adabu. Kukosa adabu mbele ya Mtume, hujakanishika na matai, hata kama wanidai basi kuna kudaiana namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, mimi na wewe si tuliagana Mahala kadhaa, siku kadhaa? Ndio. Ulikuja wewe? Ambia sikuja. Kwa nini hukuja pale umekuja hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamwelekeza huyu Yahudi, kabla huyu Yahudi, na hapa napenda wewe kiongozi popote katika uongozi wowote, kiongozi kama nyumbani kama kaka, ndugu mkubwa, big brother, kiongozi nyumbani kama dada, big sister, si ndio? Kiongozi nyumbani kama mume, kiongozi nyumbani kama mke, kiongozi nyumbani kama mama, kiongozi nyumbani kama baba, kiongozi msikitini kama shekhe, kiongozi popote, kila mmoja hakosi kwa yeye ni leader. Mwisho, ikiwa wewe huna unayemlead, basi wewe ni leader kwa nafsi yako. Ni kweli si kweli? Mtume swalla sallam alinena maneno haya. Haya maneno yatakiwa kila kwenye nyumba yameandikwa. Ya Umar, murhu bihusni talab, muamrishe. Ukimdai mtu basi muombe kwa njia mzuri. Hiyo siyo njia ya kuombea. Wewe mdai mtu muombe kwa njia nzuri. Sasa tumejua kwamba Mtume anaamrisha, Sayyidina Umar amwamrisha Yahudi, hana wewe mtume udai wao, wamurni bihusni lada. Angalia Mtume swalla sallam hakumwambia Sayyidina Umar na mimi nikumbusha, na mimi niamrishe, niambie Mtume, ukidaiwa lipa on time. Subhana. Tumsalie Mtume, tumsalie Mtume. He, wajua ilikuwa muktadha yatakiwa na mimi naambia niamrishe kwamba hata kama mimi ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nahitajia bado kufanya nini? Kuamrishwa yula utume wangu. Leo utakuja wewe kama nani wanaambia mimi, wewe kama nani wanaamrisha mimi, wewe kama nani wanakataza mimi. Alisema Mtume ana haki ya kuamrishwa. Kuna mwingine hana haki ya kuamrishwa? Huko ambaye hana haki ya kukatazwa? Utakuwa nani wewe usifai kukatazwa? Utakuwa nani ufai kuamrishwa? Masahaba wote wakashtuka, kumbe mtume pia ana haki ya kuamrishwa. Unajua hakuna ukweli kama kujiangusha katika maeneo ambayo ni yako. Wajua pengine mtume angekuwa kwa Mayahudi tungesema aliwatunga mtume kwa kwenye maswahaba lao angetoa instruction yoyote ingefanya nini? Ingefuatwa. Abu Sufyan alimsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yeye si Muislamu, na yeye ndiye katika wapangao njama kuuawa, akasema ma raaitu ahadan, sijaona mtu yoyote, yuadhimuna ahadin, wanamtukuza yoyote, katadhimi ashabu Muhammadin Muhammada, kama wanavyomtukuza maswahaba wa Muhammad wanavyomtukuza Muhammad. Sijawahi mimi nimeenda kwa wafalume wa Kisra, wa Kaisar, wa Najashi, wa sijui nchi gani na gani, lakini sijawaona watu, yani sijaona mtu anayepewa respect kama Muhammad kwa maswahaba zake. Asema, sikiliza anavyosema, fa idha amara bi amrin, anapotoa instruction yoyote, ibtadaruha, kila mmoja huwa na haraka ataka kufanya yeye. Na ujue hakuna payment, sio kufanya kwamba ni mshahara wako, kufanya ndio kazi yako. Wanafanya kwa ile lugha ambayo kwamba sisi tuliizoea ujanani tukisema hatukukodishwa, ni mahaba yetu. Hakuna tena lugha hii, hakuna anayefanya tena kwa hii. Hata hao watembeao maandamano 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 ni urongo, chini kuna jambo. Hii lugha ilikufa, walioiweka walikufa na lugha yenyewe ikaondoka. Hatukukodishwa, ni mahaba, na ilikuwa ni kweli, watu walikifanya kwa mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fikiria wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Sayyidina Umar, ni muamrishe yeye akiomba aombe kwa njia nzuri, alafu niamrishe na mimi nikidaiwa nilipe on time. Wewe Mtume nikwambie vipi ulipe on time, na wewe ndio uliotuambia sisi inna khiyarakum ahsanukum qalaa, mbora wenu ni yule wakati anapokopeshwa yuwalipa vizuri. Sio mimi nimekopesha kwa mkono, kesho nakifuatilia kwa miguu. Na ndio ilikuwa hali ya yeo, utampa mtu kwa kitu kwa mikono, wewe kisha utakifuatilia plus miguu kwa juu na hukipate. Utamkopesha mtu atalia kwa furaha, ana dhiki, amekuja kwako, tafadhali nifariji na mimi, alie alie, kumbe haja kukuliza wewe kesho. Usijali, siku tatu tu, siku mbili tu, wiki mbili tu, wiki tatu tu nitakurejeshea mwenyewe. Hey, utamzengea na simu ukimpigia hashiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuulize ule Myahudi, wewe kwa nini ufanye? Hebu nielezea kwa nini uyafanye haya? Mimi na wewe tuliagana kadhaa kadhaa kadhaa. Akamwambia ni kweli, lakini mimi nimesoma kwenye vitabu vyetu kwamba sifa zako zote nimekusoma wewe. Yaani wewe Muhammad uko kwenye vitabu vyetu vya Kiyahudi na sifa zako zote, lakini kila nina sifa ninayoiona naiona iko perfect, ila sifa moja. Ipi? Nimesoma kwamba mtu hafanyi jambo la kijinga mbele yako, ila wewe huzidi kuwa mpole. Yaani mtu haji akakufanya istifzaz. Wajua istifzaz? Kukutia, kukupandisha tempa. Wajua leo kuna elimu yasomeshwa hasa namna gani utastafiz yule mtu ambaye kwamba unafanya debate na yeye, mtie tempa wewe. Si ukasome mwanzo wewe waweza kujadiliana na mimi? Wewe Qur'ani huipati. Wewe si mtie tempa, ukishakupanda tempa ule hatojielewa tena, hana hoja hata moja atakayekujibu. Nini ni uhodari aloifanya Sayyidina Ali katika Ghazwat Khandaq, yeye na Amr bin Abd Wudd. Amr bin Abd Wudd ule ni shujaa anayejulikana. Amwambia, wewe mtoto wa nani? Amwambia mimi ni mtoto wa Abu Talib. Babako alikuwa rafiki yangu sana. Naona haya mimi kumuua mtoto wa Abu Talib, mtoto wa mtu ambaye alikuwa rafiki yangu. Sayyidina Ali asema mimi ni fakhri kumuua mtu alikuwa kwenye umri wa babangu. Ha? Pumbavu huyu mtoto. Umeona? Sasa Sayyidina Ali yuko cool, yule yuko kwenye pressure. Sasa hato focus tena vizuri. Sasa huyu Myahudi asema nimesoma nikakuta kila kilioelezwa kiko, kila kile, lakini mtu hafanyi jambo la ujinga mbele yako, hafanyi jambo la kipumbavu, ila wewe wazidi kuwa cool down. Nikaona nisije, wajua, umeona sisi maustadhi tuangalieni hivi hivi, waweza kumwona ustadhi, yaani waweza ukamwita ustadhi ukamwambia ustadhi, lakini unajua wewe una mambo sana ya kijinga. Maadamu ni wewe na yeye akakwambia kweli wallahi asante. Ndo kama mimi utoa darasani hapa. Sheikh, wewe pumbavu sana, wewe shenzi sana, wewe jinga sana. Sasa hapo kama ule ustadhi ni ustadhi kweli kweli, atakuwa cool. Yaki kumpandisha mtu simpandishe baina wewe na mpandishe amefuatana na familia yake, akipita pale mwangalie naye atakwenda, liangalie henda kama gari lo katika Central Bolt Mbeya, familia yake hapo. Kama hapo atazimiliki hasira zake, hoyo yuko poa. Lakini hapo aweza kakula mzima. Yani kuna watu wewe unaweza ukamtukana yeye akawa hata habari, lakini ni kwamba uko wewe na yeye, lakini mbele za tena mbele za ufalume wake, yani sehemu katika section yake, we tahadhari. Hata ule umuona ukinya aweza akakuinukia baba akakupiga kichwa kama kondoo hicho hicho kimoya, sema inkuaje inkuaje. Lakini sasa akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amezidi kuwa, yani maswahaba pressure zimewapanda, lakini Mtume yuko cool, yani amepoa. Akanyosha mkono, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan.
Mtume swalla sallam amzungukie sana Umar, akamwambia ya Umar, umeona mimi na wewe tulikuwa twalihitajia hili zaidi kuliko lile la upanga. Ungemuua huyu angekwenda motoni, lakini sasa mwangalie ndawa. Umeona? Sasa unapomsoma Mtume swalla sallam katika matukio tofauti kama haya, lazima bila shaka na wewe utapambana. Wanafunzi wengine, yani kuna wanafunzi wakorofi, kuna watoto wakorofi. Wewe ukimwambia A yeye ukwambia B, ukimwambia C yeye kwambia D. Wewe mvipi? Kama kuna cha vipi, mimi mfiti. Amani amani, mboko mboko. Sasa ukiwa wewe ni mtu mapresha mapresha, utafeli. Utafeli totally. Ndio unakuta saa nyingine mwalimu atakuja klasini asikie fujo, haulizi ni nani, chapa chapa wote. Safari moja Nabii Allah Musa alimwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi, saa nyingine katika kuna waja wao ndo wakorofi, lakini wewe ukawaangamiza wote. Kwa nini ya Rabbi? Kwani wale wengine wamekufanya nini? Mwenyezi Mungu hakumwambia kitu. Amemwata Nabii Allah Musa ukatizie wakaya siafu. Wajua siafu? Siafu wajua? Kama kuna mtu hajui siafu anambie. Siafu wajua? Wale tungu fuatana pumba kwa pumba leo. Akamuuma mmoja. Nabii Musa aliwaua gurupu nzima, alifuata choma choma. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, alikuuma mmoja tu. Musa akamwambia basi ya Rabbi, basi. Sasa zingine mwalimu hasira yalitupata sisi, na walimu mwingine walikuwa kwa hali namna hiyo, akija yeye mbati mwanzo ati na sababu ameuliza. Wajua sisi tulikuwa kama wanajeshi. Saa ingine si wanajeshi, ni kuuoga, kwa sababu alofanya lile kosa ni mkubwa wako. Ukitoka baba atakuweka sawa kweli, useme ni fulani we. Sasa hubidi ukubali na wewe ule mbati kwa sababu ya kuto. Sisi tulikila kiapo, ukienda kuiba punda, ukienda kupanda minazi ya watu, ukienda kupanda miembe, yani ukishikwa ulikuwa na nani? Alikuwa hata sijui, tumekutana huku huku shamba, ati hujui na nyinyi mmetoka grupu. Ni kiapo, ukisema utakuwa wale wote kuzungukia wakakutia mbati. Tulikuwa zaidi ya masolja. Sasa Mtume swalla sallam alikuwa hataki mambo haya. Amekuja, mwateni, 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 mwateni. Mwate aseme atakalo, mwate afanye atakalo. Lakini mwisho wa kwisha angalia ile natija. Sasa asema uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam umekusanya likulli nawahi linsania, kila pande za ubinadamu, walijtimaiya na society allati tujadu fil insan, imma min haythu annahu fard, kama ule mtu anaishi independent yeye kama yeye, au min haythu innahu udhun fa'alun fil mujtama, au ni mtu ambao kwamba yeye ana dori muhimu sana katika jamii. Kuna watu wanaishi independent, hataki tangamano na watu. Pia namna gani ukimsoma Mtume utajua vipi utaweza. Yahi, haimaanishi wewe ukiishi peke yako utasalamika na watu. Haimaanishi. Hakuna, Mwenyezi Mungu hayaumba kiumbe ambaye kwamba atajulikana na wenzake asalimike na wao. Wewe kaa kando, sikia huifanya mja mwema, ati kwenda kukaa kule peke yake. Siku moja alikaa watu watatu, wamekaa maskani ya watu watatu, wakawa husengenya, apitaye husengenywa. Mwanzo hii maskani ilikuwa watu wengi, aondokae meolewa ule, lazima aende nyumbani mapema. Subuto na angeketa, angalia kama angefukuzwa. Akiondoka mwingine ushikwa, aondokaye ushikwa, akazungumzwa akazungumzwa, wakabakia hawa watatu. Yule kawa huambia jamaa, mimi najua mimi nitaka kuondoka, lakini nikiondoka najua mtanisema.
Basi lala tukusema na nini we? Astaghfirullah. Sisi bwana unajua sisi ni watatu, sisi ndo tumeshiriki. Akiondoka akasema kwani ni mtume ule? Sasa mbakia wawili, kila mmoja hucha kuondoka asi walikaa mpaka alfajiri. Sema nikiondoka pia mimi huyu atanitaja mimi, hata yeye peke yake. Yahi mwanadamu huwezi kusalimika. Mungu walinena ana mke, ana na mtoto. Ulikwenda wewe harusi yake? Sio kuwa na akili. Ulikwenda ulikiona cheti cha mtoto wake kwa amezaliwa? Qalu fillahi thalithu thalatha wa qalu linabiyihi sahirun au majnun. Mtume wake akasema huyu anazimu, huyu sema ni mchawi, huyu ni mganga, huyu ni hivi, huyu ni la haula. Sasa ikiwa hawa hawakusalimika, mimi na wewe? Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume swalla sallam, fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusiruna, lisikuhuzunishe maneno yao, usihuzunike, ndio kawaida yao. Sasa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam watuletea sisi namadhij samia, mfano uliokuwa wa juu sana. Lishababi almustaqimi fi sulukihi, yule barobaro, ukitaka kumuona barobaro alokuwa na istiqama, amuogopa Mwenyezi Mungu, hali haramu, haghushi, hadanganyi, havundi vyeo vya watu. Al-amin maa qaumihi, muaminifu na jamaa zake na watu wake. Kadhalika kuna mfano mzuri kwa yule ambaye anayelingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bil hikmati wal mau'izati hasana. Angalia namna gani Mtume alikitumia hikma wakati akiona watu hawasikii, ilikuwa hawataji mabalu aqwam, watu wa nani, alikuwa wajua kina fulani, lakini mabalu aqwam, sio wanani Waswahili, wanani sijui kabila fulani. Kwa sababu lengo ni kosa, lengo si mkosa. Sijui Kiswahili tofahamu. Si makosa kusema wachezaji mpira. Sasa wachezaji mpira manga wengi, TikTok creator ni mmoja ni wawili. Sasa ikiwa umeona umekusudiwa wewe, ni wewe jirekebisha, lakini hujakusudiwa wewe. Mashehe si kosa, lakini specify au clarify haitakiwi katika dini. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja waliokosa wengi. Mathalan umesemaje? Wasamai dhatil buruj wal yawmil wa shahidin qutila, shahidi kwa hapa, qutila ashabul annari dhatil waqud, wamelaaniwa ashabul ukhdud. Mungu hawajui majina ha? Mungu hawajui ha? Lakini umuhimu si jina, umuhimu ni tatizo. Kisikia mtu akisema shekhe wa mahala fulani, shekhe sijui wa mtaa fulani, wewe una shida na mtu, huna shida na tatizo. Tofauti ya wenye shida na tatizo, hawataji mwenye tatizo, hujitaja lile tatizo. Ehe, watu wa Mombasa, sijamtaja mtu fulani, watu wa Mombasa, Mbachangamwe, tuje tena huku chini kuanzia Changamwe kule Changamwe, kisha Jomvu, sijui Wahola, njoo Miritini, sijui ehe, kuja huku hapa Kibarani, tena Spark ankuloie Makande, ehe, namna hiyo, ushuke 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 mpaka Kibokoni. Nimemkusudia mtu? Watu wa Kibokoni waweza kusema mbao? Wa Makande waweza kusema mbao? Tumekusudia kila aliyoko. Watu wa Mombasa tanabahini, siku hizi kumeingia mtindo kadhaa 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 kadhaa, ya hakuna tatizo. Lakini naposema shekhe wa mahala fulani, mimi nina tatizo na shekhe, sina tatizo na kosa alonalo shekhe.
Katika Qur'ani mifano mengi iko. Khudhuhu faghulluhu, nani hana jina? Qatalahumullah anna tufakun, Mungu hamjui. Qul ya ayyuhal kafirun, ni watu watatu tu, ni watu watatu tu. Lakini Mungu kwa nini asiwataje? So, tatizo si jina, tatizo ni lile tatizo kwamba la aabudu ma, basi hilo ndo tatizo. Lakini ni nani, ni nani, hakuna haja. Bali Mwenyezi Mungu sengine hata alofanya jema hamtaji, ili wewe, manake kuna sehemu nyingine baba ukenda utasikia hapa tuna shekhe wa kata, tuna shekhe sijui ya nini, utasikia Albadiri utayo mashekhe, na asotajwa huwa mkali. Mungu sengine kwenye Qur'ani atuambia we fanya, si lazima utajwe, lakini Mungu anajua. Angalia katika Qur'ani twasoma siku zote, tena sura hii twaisoma siku zote. Nasemaje? Wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi atakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wala inni idhan la fi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum. Wa jamaa kamuua, jamaa kamuua. Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Angalia jamaa walipomuua, angalia kuna watu jamanini, wallahi wapendea watu mazuri. Hawa walimuua, tena wajua kumuua kwake ni vipi? Alishikwa akafungwa kamba, akafungwa na farasi, akawazunguka mjini kwenye majiwe, kwaruzwa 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 mpaka akafa. Kuna kifo kibaya zaidi hicho? Kuna kifo kibaya zaidi hicho? Lakini huyu alivyokufa, qila udkhulil jannata, akaambiwa ingia peponi. Bado ilikuwa yatakiwa akiingia peponi aseme ya Rabbi, na waloniua, si ndio? Angalia waja wema, angalia waja wema siku zote hawamtamania alomfanyia mabaya yamfikie mabaya. Wewe hujafanyiwa mabaya, wamtamania mwenzako mabaya. Mja mwema hata akafanyiwa mabaya hamtamanii mabaya yule alomfanyia. Qila udkhulil jannata, ingia peponi. Qala ya laita qaumi, ntamani na wao wajue, bima ghafara li rabbi waja'alani, ili na wao waongoke. Lakini ingekuwa ni mtu si mzuri, ya Rab, na wale wa sage sage waponde ponde, lakini la, hakuna hili, hakuna kuwapizana, hakuna sijui Mungu atawashushia la kuwashushia, Mungu ateremshie nyuki, Mungu hawa ndio waja wema. Umeniua, tumekuua, lakini mimi nawatamania kheri yule kwa nyinyi mmeniua. Alikuwa sihaba. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Sasa unapo msoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kumfedhehi huyu, hakuwahi kumkejeli huyu, hakuwahi kusema huyu ndo aliofanya mimi mpaka nkala mayani majani ya miti nikiwa Maka. Hawa ndo waliofanya mpaka ikawa Sayyidatuna Khadija na Abu Talib washikwe na maradhi kwa kukosa chakula. Sasa sera unapoisoma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata wewe shekhe kujua namna gani Mwenyezi Mungu aliposema ud'u ila sabili rabbika, kwanza kabla hujazungumza angalia hili ninalolizungumza lina hikma gani, litaleta natija gani, litakurubisha au litaepusha, litavuta au litasukuma. Bilhikmati. Kisha ndio mauidhati alhasana. Na mawaidha shati yawe mazuri, yasiwe matukano, yasiwe nkejeli, yasiwe nkukufurishana, yasiwe nkutukanana. Albadhili atapata kujua Mtume alikuwa ni mwenye kujitolea, muntaha taqa, yani kwa nguvu zake zote, fi sabili iblaghi risalati, katika njia ya kuitumiliza, ya kuifikisha ule utumwa alopewa.
Mtume swalla sallam apigwa Taif, aeka mikono damu isidondoke. Zaid amwambia Rasulullah, kwa nini wakinga mikono namna hii? Anasema akhsha, naogopa lau hii tone la damu likidondoka hapa wasije wakaangamizwa hawa. Sio wamekupiga wahuni hawa, waache watawachafulia. Mimi sikutumilizwa kwa hilo, angamiza angamiza hakuna kwangu. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Leo mtu akutumia wadi tu fupi tu, utatoa darasa klipu nzima kumhusu yeye, darasa klipu nzima. Utasema Mungu atuongoze, utapungua nini? Sasa asema yule ambaye kwamba ni barobaro aloshika dini, akimsoma Mtume tazidi kuipenda ile dini, na yule shekhe au mtu atakayekubalighisha dini anapomsoma Mtume atajua ni njia gani na uslubi gani watakiwa utumike katika dini. Wali raisi daula, ukimsoma Mtume utaona kwamba alikuwa ni kiongozi wa nchi, alladhi yasusu al-umura. Sasa ni kupelekesha, sasa yasusu saisan siyasatan. Kile kilima cha siasa asili yake ni Kiarabu, na ndio nikasema hakuna watu mahodari kwa siasa kama waliomsoma Mtume. Lakini sisi huku kwa kuwa hatukumsoma Mtume, anayesimama akafeli, sema ule mwanasiasa mkongwe bwana amejaribu mara 10. Sasa kujaribu mara 10 ndo amekuwa mwanasiasa? Au babake alikuwa mwanasiasa? Kwani mtu babake kwa footballer na yeye pia wa footballer? Kuna watu hawajulika babake Pele nani? Majipu. Kule kwetu kwambia babake Pele mapu. Pele ni zile toto toto, mapu yale makubwa. Haya, Pele hajulikani. Hawa watezaji kuulizwa babake wale waliojulikana nani? Si hoja. Lakini anayemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima atakuwa hodari katika siasa, kwa sababu siasa ni upelekeshaji bora wa mambo. Asema alladhi yasusu al-umura, Mtume alikuwa akipelekesha mambo bihidhqin, kwa intelligent, wa hikmatin, na kwa hekima baligha iliyokuwa juu sana. Angalia wewe position, sehemu kana kwa position ilikuwa hawaiti jamaa zake. Kwa nini? Kwa sababu huu jamaa yangu hawezi kuisimamia kama hini. Leo matatizo ya Kiafrika sana ni kwamba uongozi twachaguana kwa kujuana, hata kama huyo hajui kitu. Nikupe mfano. Safari moja mimi nakumbuka, mimi tulikuwa tukaenda kufanya mazoezi Shela kila Alhamisi. Tulikuwa tukaenda kufanya mazoezi. Sina haja kuyasema mazoezi yani, lakini tukifanya mazoezi kwa sababu Alhamisi hakuna wazungu. Wazungu ndio kwa Jumapili. Sasa enda zetu fuoni Alhamisi tukafanya mazoezi. Siku hiyo ikaswadifu kuna maskari wa Kenya Navy huoga. Mmoja akafanywa na masalpul, wale wenzake kupiga mayowe, yule amfashikwa na masalpul. Nakumbuka mimi ndo nimekwenda kumtoa. Zawadi wakanitukua kule kwenye manuare yao, wakanipa nyama za mikebe. Sasa wale huifundisha sisi kule Kowea utafikiri tumezaliwa maini. Sasa sisi ilikuwa lilobakia ni kupewa ule mpweke wao ule wa kizungu ukaweza namna kuutumia basi. Lakini mambo ya bahari hatuna haja elimu yao, tuna elimu kuwashinda wao. Lakini utaona hupewa watu wasiostahiki. Siku moja kulitokea tukio pale Amu, boti zilizama usiku, kukafa wenye kufa, kukaitwa viongozi wa serikali pale Amu kwa kuzungumzwa. Mimi niliposimama nikasema hakuna za kukataa kadari ya Mungu, lakini sisi leo tutailaumu serikali, na ilikuwa leo tusilaumu serikali. Akanambia basi wewe zungumza. Wakati ule ulikuwa kuna PPO hapa Hakuna hii mambo ya county, ni masala bado serikali zile za kina PPO. PPO alikuwa kwa amekuya hapo. Akanambia nielezee hilo, kwa nini msingelaumu serikali? Nikamwambia ingekuwa vijana wa marine, polisi marine ni vijana wa kwetu Lamu, tungewapa jukumu, tungewabebesha nani? Lakini marini si katika sisi, wao ni marini waketeze Ziguneni huko. Ni marini mweko baharini, marini mweko Ziguneni. Ayua wamu atayua Ziguneni mwapi? Yani mashamba usiku huilia pare. Tukio utokea huku huzengewa boti ya serikali, ufunguo wapi? Huzengewa wao, hawaonekani. Lakini lingekuwa tukio kama lile na polisi marini ni vijana wa pale pale Lamu, tungelalamika na serikali, tungelalamika kwamba walotuteza ni vijana. Ingawa hakuna, sisi Waislamu hatulaumu zifo kwa kadari, lakini tungesema yani tungeweza kupunguza sehemu kubwa sana. Shela kuliza racing boat kukazama na polisi MAP, kulietwa compact bunduki uzengewa haiyaonekana. Na wakaizengea wao, hawakuona mpaka ilipozamiwa na watu wetu sisi. Kuliza helicopter. Haya matokeo yote mimi niko Amu, kuliza helicopter pale mto wa meli Amu. Walokwenda kuwaokoa ni vijana wa Kiamu na racing boat zao. Haya matukio yote namuelezea PPO, akamwambia kama sisi tulikuwa tuna ihi na serikali hatungetoka sisi tukwenda, manake wale wao nyinyi hufanya mazoezi baharini muve na mabuti na kowea hamuyu simni, yani badala ngamu muve maboya mmekwenda kuvaa nanga. Walipiga mai salama tu, wale vijana walikuwa ni haraka, manake ilikuwa ile helicopter huonekana vile kikata kiuno pale, jamaa ile uzama ile uanguka boti haraka, mtu wa meli huko mbali, wakawaokoa. Sasa haya hupatikana kwa vipi? Leadership, poor leadership. Kuangalia huyu ni wangu, je astahiki? Huyu si wangu, je astahiki? Sehemu nyingi huwekwa watu wasiostahiki. Upelekeshaji dola. Angalia asemaje? Unapomsoma Mtume swalla sallam utamwona ni kiongozi alotawala dola, alikipeka mambo kwa hikma, kwa uhodari. Nane angesema Mtume afradhukum Zaid, ukiwa na matatizo yote ya mirathi mtafute Zaid. Angalia wakati wa vita vya Badri, right wing alimweka nani? Left wing alimweka nani? Midfield alimweka nani? Manake vita vya Badri ukivisoma wewe utakuta kwamba Mtume swalla sallam hii system itumiao katika mipira ndo aloitumia katika vita vya Badri. Kuna right wing, left wing, midfielder, akapanga na defense. Hamza akamwambia haya, wewe ndio utakuwa striker kwa sababu unakujua wewe. Umeona? Yaani wazungu wamsoma Mtume wakatumia ile system. Tumswalie Mtume. Sisi tumebaki ati maarufu sana, mtu alosoma sana ameangalia risala. Risala haiwezi kukupa picha ya maisha ya Mtume, itakupa picha tu Waislamu kumbe waliwahi kwenda kupigana mapanga, lakini kukupa ile picha, ule utokaji wake katika vita, namna gani Mtume swalla salama aliwapa instruction, kukitokea hivi fanyeni hivi, kukitokea hivi fanyeni hivi, kukitokea hivi fanyeni hivi. Sasa unapomsoma Mtume swalla sallam utajua namna gani, kwa nini aliweza kufaulu katika kuendesha ule utawala wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.